Vita dhidi ya maradhi ya corona vinaongozwa na uwezo wa nchi kupima sampuli ili kubaini idadi ya wale ambao wameambukizwa. Kenya kama nchi zingine inakabiliwa na changamoto ambazo zinaathiri uwezo wake wa kupima wananchi wengi zaidi kwa wakati mmoja. Mwanahabari wetu Julian Amboko ana mengi.
So far as a country, we have tested some 17,492 persons and are proceeding with mass targeted testing. This is giving our experts the data and insights to guide the policy decisions that we make now and that we shall make into the future.
Uhalisi huo wa mambo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana unaweka wazi changamoto ambazo serikali inakumbana nazo katika juhudi za kutaka kupima Wakenya wengi zaidi. Ijapokuwa taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI ina uwezo wa kupima sampuli 30,000 kila siku, Kenya imepima asilimia 58 ya uwezo huu. Naibu mkurugenzi wa KEMRI aliwahi kusema kwamba Kenya inakumbwa na changamoto ya uhaba wa watakaochukua sampuli kutoka kwa wananchi.
The country would find it very challenging to provide sufficient samples to just run this machine alone. The number of humans you have to deploy out there in the field to collect sufficient samples to load this machine only is a significant number of humans.
Lakini si upungufu wa wafanyikazi wa kuchukua sampuli pekee unaokumba Kenya. Pia kuna uhaba wa vifaa vinavyotakikana.
There's a global stockout, not only for test reagents, but PPEs, personal protective equipments as well. So I know there's a lot of pressure for governments to initiate mass testing, and I'm sure our government is working towards that. But the challenge they may have is the availability of test reagents.
I can say that indeed we have the instruments to be able to test a large number of tests in a day. However, we are restricted at times because of the supply chain. As you're aware, globally, most of these reagents that are used in testing, and not only testing, but even the PPEs, the masks and ventilators and many other commodities that are used for this COVID response are in short supply globally.
Ijapokuwa kuna changamoto hizo, kuongezeka kwa idadi ya watu kupimwa katika kaunti tofauti kumeibua matumaini ya ongezeko la kasi ya uwezo wa Kenya kukabiliana na corona.
This facility, as you've been told, has the capacity to test well over 6,000 samples a day. But to begin with, we have 6,000, we have 2,000 samples per day.
Katika kaunti ya Kisumu, taasisi ya KEMRI imezindua kifaa cha kupima sampuli.
The beauty about the equipment is a high throughput equipment. It is able to test up to 960 samples in an 8-hour shift.
Japo uwezo wa kupima wengi umetangazwa, Wakenya wengi mitaani bado wanasubiri kujua hali zao. Julian Amboko, NTV.